Iran imetoa onyo jipya na kali dhidi ya Israel kuhusu uwepo wake wa kijeshi kusini mwa Lebanon, ikisema kuwa majeshi ya Israel yanapaswa kujiondoa kutoka maeneo yote ya Lebanon yanayoyashikilia, vinginevyo yatakabiliwa na hatari ya kulazimishwa kuondoka kwa nguvu. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, Brigadier General Ismail Qaani, katika hatua inayodhihirisha jinsi Irani inavyozidi kuhusisha swala la Lebanon na mzozo mpana unaoendelea katika Mashariki ya Kati kati ya Iran, Israel na washirika wao wa kimataifa. Khan amesema Israel inapaswa kujiondoa yenyewe kutoka ardhi yote ya Lebanon inayoendelea kuishikilia, na kama haitafanya hivyo kwa hiari italazimika kukimbia kwa kushindwa. Kauli hii imenukuliwa na vyombo vya habari vya Iran na imewasilishwa kama ujumbe wa moja kwa moja kwa Tel Aviv kwamba uwepo wa wanajeshi wa Israel kusini mwa Lebanon hauwezi kuvumiliwa kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa msimamo wa Iran, hatua yoyote ya kuendelea kubaki kwa majeshi ya Israel ndani ya Lebanon ni ukiukwaji wa mamlaka ya taifa hilo na ni ishara kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa hivi karibuni hayajatekelezwa kikamilifu. Katika maelezo yake, Khan alikumbusha historia ya kuondoka kwa Israel kutoka kusini mwa Lebanon mwaka 2000, akisema mazingira sasa yanaweza kuzaa matokeo yanayofanana ikiwa Israel itaendelea kukaidi wito wa kuondoka. Alisema Israel iliondoka Lebanon hapo awali chini ya shinikizo la mapambano ya Hezbollah na akaashiria kuwa hali ya sasa inaweza kuifanya ikabiliwe tena na hali kama hiyo iwapo itaamua kuendelea kubaki ndani ya kile inachokiita ukanda wa usalama. Kauli hiyo inaipa uzito hoja ya Tehran kwamba uwepo wa Israel kusini mwa Lebanon si jambo la mpito la kiusalama, bali ni mwendelezo wa uvamizi ambao unaweza kuchochea duru nyingine ya mapambano. Msimamo wa Khan umeibuka wakati ambapo Marekani na Iran zimeripotiwa kufikia makubaliano ya mpito ya kusitisha uhasama katika maeneo kadhaa ya mzozo, ikiwemo maeneo yanayohusiana na Lebanon. Kwa mtazamo wa Iran, makubaliano hayo yanapaswa kwenda sambamba na kuheshimiwa kwa mamlaka kamili ya Lebanon na uadilifu wa mipaka yake. Hilo, kwa mujibu wa Teherani, lina maana ya wazi kwamba majeshi ya Israel yanapaswa kuondoka kusini mwa Lebanon bila masharti mapya. Maafisa wa Iran wamekuwa wakisema kuwa haiwezekani kuzungumzia utulivu wa kweli au mwisho wa vita ili hali bado kuna wanajeshi wa Israel ndani ya ardhi ya Lebanon. Iran pia imekuwa ikieleza kuwa suala la Lebanon haliwezi kutenganishwa na mlingano mpana wa nguvu unaoendelea katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa Tehran, vita vilivyohusisha Iran, Israel na Marekani katika wiki za hivi karibuni vimeunda mazingira mapya ya kisiasa na kijeshi, na ndani ya mazingira ambayo Lebanon inachukuliwa kuwa moja ya medani kuu za mvutano huo. Khan amewahi kusema mapema mwezi huu kuwa moja ya matakwa ya msingi kabisa ya kile Iran anachokiita mhimili wa upinzani ni Israel kurudi nyuma na kuachia maeneo iliyoingia wakati wa mzozo wa hivi karibuni. Hata hivyo, upande wa Israel umekuwa na msimamo tofauti kabisa. Serikali ya Israel imekataa kwa nguvu hoja kwamba inapaswa kuondoka mara moja kutoka kusini mwa Lebanon, ikisema kuwa itaendelea kubaki katika maeneo ya usalama kwa muda ambao itaona unahitajika hadi pale tishio la Hezbollah litakapodhibitiwa. Kwa mtazamo wa Tel Aviv, kuondoka kwa haraka bila mpango madhubuti wa kiusalama kunaweza kuipa Hezbollah nafasi ya kujipanga upya, kurejesha miundombinu yake ya kijeshi na kuendelea kutishia maeneo ya kaskazini mwa Israel. Hivyo kwa Israel, suala la kubaki ndani ya eneo la Lebanon linawasilishwa kama hatua ya kujilinda, si hatua ya upanuzi wa kijeshi. Msimamo huo wa Israel ndio unaoifanya hali ya Lebanon kuwa ngumu zaidi kisiasa na kijeshi. Wakati Iran inatafsiri makubaliano ya kusitisha uhasama yanayopaswa kuhitimishwa kwa kuondoka kwa Israel, Tel Aviv inaona makubaliano hayo kama nafasi ya kuunda mazingira mapya ya usalama yatakayozuia kurejea kwa mashambulizi kutoka upande wa Hezbollah. Tofauti hiyo ya tafsiri inaendelea kuongeza mashaka juu ya uimara wa makubaliano ya sasa, kwa sababu kila upande unaonekana kuwa na maana yake tofauti kuhusu kile kinachopaswa kutokea kusini mwa Lebanon baada ya kusitishwa kwa mapigano katika wiki za hivi karibuni.
Juhudi za kidiplomasia zimekuwa zikifanyika kwa lengo la kutafuta mfumo wa usalama wa kudumu katika mpaka wa Israel na Lebanon. Marekani imekuwa miongoni mwa wahusika wanaosukuma mbele mazungumzo ya aina hiyo, ikijaribu kuhimiza mpango ambao unaweza kuyaweka baadhi ya maeneo ya kusini mwa Lebanon chini ya udhibiti wa moja kwa moja wa jeshi la Lebanon badala ya kuwa chini ya ushawishi wa makundi yenye silaha. Lakini pendekezo hilo limekutana na upinzani kutoka kwa Iran na Hezbollah ambao wanaona kuwa mpango wowote usiohusisha kuondoka kamili kwa majeshi ya Israel kwanza ni sawa na kuhalalisha uwepo wa kijeshi wa Israel ndani ya ardhi ya Lebanon. Kwa upande wake, Hezbollah imekuwa ikisema kwamba haiwezi kukubali suluhu yoyote ambayo itaitaka ijiondoe, ivuliwe silaha au kujizuia kisiasa ilhali Israel bado ipo ndani ya Lebanon. Kundi hilo linaona kuwa kuendelea kuwepo kwa majeshi ya Israel ni ushahidi wa moja kwa moja kwamba tishio bado lipo, na kwa sababu hiyo upinzani bado una sababu ya kuendelea. Hiyo ndiyo maana kauli ya Khan imepokelewa kama ujumbe unaoimarisha msimamo wa Hezbollah kwa kuwa inaonyesha kuwa Iran iko tayari kuendelea kuunga mkono shinikizo la kisiasa na kijeshi dhidi ya Israel hadi pale itakapojiondoa kikamilifu. Kwa ujumla, kauli ya Ismail Qaani inaashiria wazi kuwa Iran inataka swala la kusini mwa Lebanon liwe sehemu ya lazima ya mazungumzo yote ya usalama yanayohusu eneo hilo. Tehran inaona kuondoka kwa Israel kama sharti la msingi la kurejesha utulivu, wakati Israel inaona kubaki kwake kama hitaji la kuzuia tishio la Hezbollah. Mgongano huo wa misimamo unaonyesha kuwa hata kama makubaliano ya kusitisha mapigano yamepunguza kasi ya mapambano kwa muda, bado msingi wa mgogoro haujaondolewa. Hivyo hatima ya kusini mwa Lebanon inaendelea kuwa moja masuala nyeti zaidi yatakayoamua kama utulivu wa sasa utadumu au eneo hilo litarejea tena kwenye mzunguko wa mapigano mapya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.